Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja, tuko hapa na Paula, tuko hapa na Juma Lokole, Zamaradi Mketema na wengine wengi. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Juma Lokole na aliandaa party. No, sio party, tuseme aliandaa ni kama vile dinner kwa ajili ya watu wake wa karibu, ajali nao kwa pamoja na nini. Na katika watu ambao pia walipewa mwaliko basi walikuwepo hiyo familia Kajala Masanja pamoja na Paula na watu wengine pia. Sasa bwana, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole alikuwa akiichukua. Kajala anaonekana yuko pale, Paula yuko pale na watu wengine pia wako katika meza wanakula chakula. Sasa cha ajabu, kuna maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa pale bwana, ukiyasikiliza ni noma kweli. Paula, Juma Lokole anamuita Kajala Masanja, anamwambia boss, my boss, my boss. Alafu Paula anasema wewe mke wa Mnigeria. Mpaka mamake akashangaa, asema akamwambia Paula, unaniita hivyo mimi? Unaniita mke wa Mnigeria? Mke wa Mnigeria kweli? So nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu tutakuja pia tuone maoni ya watu hapa wanasema nini.
Chakula chao kinahamia.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri.
Mke wa Msenegali.
Mke wa Msenegali.
Chakula chao kinahamia.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri.
Mke wa Msenegali.
Mke wa Msenegali.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo jinsi ambavyo Kajala Masanja ameshangaa kumsikia Paula anamwambia eti mke wa Nigeria vipi? Unaona bwana, da hatari kweli kweli. By the way ni mama wanaishi kama mama na mtoto wanaishi kama mtu na rafiki yake, mtu na shoga yake, wanaweza kataniana muda wowote, kama ambavyo Juma Lokole anasema kwamba Kajala Masanja na mwanaume wa Kinigeria. So manake hapo Paula ametumia kama utani akimwambia mama yake mke wa Nigeria vipi unaitwa huko, unaona bwana. Do, ni hatari kweli kweli. Lakini inahitaji ujasiri sana. Manake mtoto unaonekana unafahamu madanga ya mama.
Chakula chao kinahamia.
Una adabu wewe.
Noma kweli jamani, noma kweli, noma kweli. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema kwamba mimi Paula ndo anaamka muda huu jamani. Mimi Pau ndo anaamka muda huu jamani. Hapa Juma Lokole akaja akamwambia Kajala Masanja kwamba my beautiful, nakupenda sana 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 Kajala Masanja. Yakaja akasema Juma Lokole acha unafiki. Kwa sababu kwamba kwa kuigiza hujambo Juma Lokole. Nakupenda pia sana tu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba shoga linalo. Mwingine pia akaja akasema ungekuwa unampenda ungekuwa unasimama kidedea kumtukana anapofanya maamuzi mabaya ambayo hayakupendezi wewe. Anasema kwamba wampendao ni watu kama kina Ramata na sio wewe mnafiki na mbinafsi. Yakaja akasema kwamba kama hujatoa kizazi katubu utazaa. Yakaja akasema hali ya hewa inaruhusu, njoo tuelewane, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mjinga wewe, unajipendekeza ili kumkomoa konde.
Akaja mwingine pia akasema kwamba ogopa sana, ogopa sana mtu kama wewe Kajala, kwa sababu kwamba mtumie pesa tuone muamala wako Juma Lokole, hatujaona muamala wa ndugu yako Kajala. Yakaja akasema kwamba Sindo alikutanga mitaani nyie tushawachoka ise. Sindo alikutanga, Sindo alikutangaza mtaani au. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hongera sana Kajala Masanja kwa kuweza kumsamehe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba happy birthday kwake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hela, hela, hela hizi jamani. Kwamba hela hizi, ogopa sana kitu kinaitwa pesa. Ogopa sana kitu kinaitwa hela. Mwingine pia akaja akasema kwamba unampenda huyo au unampenda Mr. Champagne. Akaja akasema Shekhe Juma Lokole. Mwingine pia akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa wanaenda bafuni do? Kwa sababu kwamba Makonde ana ki Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja, tunakupenda sana familia ya Juma Lokole. Kwa sababu kwamba hivi wewe mwanamke una akili kweli? Kwa sababu kwamba happy birthday Juma Lokole mdomo. Huyu akaja akasema congratulations to you Juma Lokole. Anasema kwamba umeanza lini kumpenda au sababu hana au kwa sababu hana tembo. Kwamba bwana Juma Lokole ameanza lini kumpenda Kajala Masanja au kwa sababu hayuko na tembo, hayuko na Harmonize, Konde Boy, Mjeshi. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to you Juma Lokole, kwa sababu kwamba asante kipenzi changu. Asante kipenzi changu, asante kipenzi changu Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba we ni mnafiki sana Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba Kajala kabarikiwa na roho nzuri sana. Kwamba bwana Kajala katika watu wenye roho nzuri basi kabarikiwa na roho nzuri ya ajabu, makini, safi, ambayo haina mbambamba. Tulia, yuko mahala pake. Katika maisha sometimes pia utakiwi kukaa na kitu rohoni, utakiwi kukaa na kitu rohoni. Utakiwi kuonekana we ni mtu fulani hivi mwenye kutunza mahasira hasira, nope. Utakiwi kuwa hivyo, utakiwa kuwa flexible. Pale dunia ambapo inakuruhusu mchukia mtu chukia, inapokuruhusu usimchukie usimchukie, maisha mengine yaendelee. Cha msingi moyo wako unakuwa na amani, huru kufanya lolote ulitakalo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.